Watu tujifunze.
Ilikuwa muda wa Ramadhani na mbele iliwahi kunitokea na ndoto, nilikuwa naumwa sana. Kuna watu mara wananikaba, nikashtuka usiku, afu nikalala tena. Mashangaa watu wanaanza kunikaba, wengine wanakuja na naliu hivi vinaitwa vikwakwa, wanakuja navyo kunikata na hata yani mambo kishetani shetani mengi. Sasa niliposhtuka tena mara ya pili, nikashtuka hapo ndo sikulala tena mpaka asubuhi. Asubuhi mfika miguu nilikuwa sitembei, ilikuwa yani kilema kabisa, yani kama imeparalyze.
Yaani uliparalyze kiujumla, sio kama.
Yani kutembesha basikeli siwezi. Baba akanipaka mafuta ya upako.
Nani?
Baba wa kambo akanipaka mafuta ya upako wa Mbeya huko.
Ah, kipindisho huko Mbeya.
Akanipaka mafuta ya upako, mwingine akananywesha. Nimekaa siku 3 nimepona mpaka leo hii. Ile inakuja kunitokea kama inavutavuta tu hivi. Nilikuwa sitembei.
Hivi wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi Muislamu.
Sasa mbona msikitini uendagi?
Ya kusema kweli msikiti sijawahi kwenda toka nizaliwe.
Hujawahi kuingia msikitini?
Eh.
Ila Mungu unamjua?
Eh.
Mungu naamini yupo.
Eh.
Unaombaga Mungu kweli?
Naombaga.
Na unapobana unasema Mungu nisaidie.
Nasema sio mara nyingi nyingi, mara chache chache. Na kipindi za nyuma nimewahi kukutana na hela ndefu, hata sijawahi kuishika. Nimekutana ila hela yenyewe zilinipotea kimazingara.
Hela hiyo ulipataje?
Hiyo hela huko Mbeya nilikuta kuna gofu.
Hela vile kwenye gofu.
Kuna kitu nilienda kukifanya tu. Huko nikalikuta li begi amefunikia funikia maboksi. Bonge la begi, ile mibegi mikubwa ile. Ndio ile hela zimejaa bunda mabunda bunda 10,000 10,000 hizi.
Hela hizi za Tanzania hizi.
Za mpya. Nikuta zimefungwa, nikazichukua. Nilizimia kwa masaa 3.
Ulizimia?
Nikuja kuinuka saa 6 mchana. Nimeziangalia tena. Nilikuwa na yaani hata kutembea nazo, nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa.
Eh.
Yaani wewe baada ya kusema hela ukazima kwa sababu cha
Alafu nikaziacha nao hapo, nikaenda nyumbani. Narudi sijazikuta.
Hamna hela, hamna begi.
Hamna begi, hapo maboksi nilivyokuta.
Sasa hatari. Sasa kwa nini uzimie? Au ulichokipata na kiwewe?
Eh.
Hivi wewe sasa hizi una miaka mingapi?
Saizi
Au kumbuki?
2020.
20 imefika kweli?
2000.
Wewe mzee mwaka gani?
Mimi itakuwa 2004.
2004.
Nahisi.
Unahisi? Ina maana ile una ukumbuki.
Sikumbuki. Cheti kinye kimpotea.
Ulikuwa na cheti?
Cheti cha kuzaliwa.
Ulikuwa nacho?
Eh.
Ulikuwa unatembea nacho?
Alishika bibi.
Ah, hivi bibi yako yupo?
Eh.
Yuko wapi?
Bibi ipo huku nali huku Mbaga Mawe.
Ah, sasa Saibogi, hakuna ndugu yoyote ambaye ametamani kuishi nawe. Kumbe ndugu unao. Sasa hamna ndugu yoyote ambaye ametamani kuishi nawe?
Mimi sitaki kwenda kukaa kwa ndugu. Sitaki tu.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Kwenda kwa ndugu. Ndio hiyo.
Utaki tu. Hata msaada wao utaki.
Eh.
Wewe mama unamsaidiaga?
Ama nilipopata ile kipindi ya nyuma nilimpa.
Ulimpa shilingi ngapi?
240,000. Alafu ndugu nikawapa laki ngapi? Laki moja moja, alikuwa 10 ndugu.
Kila mtu kampa hela.
Ila na ndugu wengi mimi. Na ndugu sana wengi.
Asante. Ulishawahi kuendaga machimbo?
Sijawahi.
Hujawahi.
Eh.
Machimbo hujawahi kabisa.
Eh.
Hivi tukio la kwanza kubwa ambalo likafanya polisi kukamata ni tukio gani?
Matukio madogo.
Matukio madogo.
Eh.
Ushawahi kuwa na demu? Una demu kabisa?
Eh.
Au hujawahi kuwa na mwanamke?
Eh.
Kabisa?
Eh. Mpaka leo.
Mpaka leo. Yaani wewe bado mjui mwanamke.
Eh.
Una ndoto za kuoa? Kwa nini sasa? Una ndoto za kuoa hata kuishi na familia huna? Wewe si ulizaliwa? Kwani wewe usizae?
Ah. Hamna.
Hutaki tu. Kwa nini SAIBOGI?
Si kitu.
Si kitu?
Eh.
Wewe kuna kitu sana. Kuna kitu unanificha.
Hamna.
Kuna kitu unanificha. Hakuna sauti za labda mtu labda anakusumbua usiku mwanamke?
Ndoto tu za ajabu ajabu ndo naotaka.
Ndoto za ajabu ajabu.
Eh.
Unaonaga wanawake wazuri nini? Au unaonaga nini?
Niliona kichwa cha ng'ombe kinaungua na watu walikuwa wanadai. Sasa sijui nini?
Unaota nini?
Kichwa cha ng'ombe kimeungua, kimedondokea kwenye moto. Alafu watu walikuwa wanadai, nataka nyama yetu, nataka nyama yetu, nataka nyama yetu. Eh. Na jana naenda kulala. Nimeingia tu kulala kuna nyumba nalalaga. Nikasikia toka.
Jana hiyo. Sasa hii baada ya kutoka
Saa 6 ile juu saa 7.
Eh. Kwani jana mlala saa ngapi?
Saa 7 ile.
Ulikuwa wewe ulikuwa kutoka wapi sasa?
Mimi? Nilikuwa natoka kwenye video.
Kwa hiyo umesikia mtu anasema
toka. Sikujua nani.
Anakufukuza wewe.
Eh, nilikimbia, nilienda kulala Chazi. Na hapo siendi tena kulala tena.
Kwa nini?
Hapo na majumba.
Pale unapolalaga pale unahama sasa, wewe tena kulala.
Eh.
Unahama jumla, unaenda kulala wapi sasa hivi?
Nitakuwa na hata la Chazi. Eh. Nikipata hela nikipanga chumba. Sema hela nyingi sina.
Ina maana ukipanga chumba chako unaweza kujitegemea.
Eh.
Vizuri kabisa.
Eh.
Chumba cha shilingi ngapi?
Cha 5,000. Hata ukilala chini ukitandika na box. Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Eh.
Hatari. Kuna kingine ambacho umesahau ili tumalize story? Kitu ambacho umesahau ni kipi? Ambacho nataka kuambia watu kwamba kuna kitu fulani siku moja ulifanya hivi, ulifanya hivi, labda mliingia kuvunja sehemu fulani.
Hapo kwa hapo hamna kitu nilichokifanya, labda kitokea nikikumbuka ndo nitasimulia tena.
Kwamba matukio utakapokumbuka utakuja ili tuyaweke hadharani, sio?
Eh, hapo mengi mengi nikikumbuka, sio hapo tu.
Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza? Unataka wakusaidie nini ili maisha yako yapate kwenda?
Unisaidie tu, hata ningepata chumba tu, nalala kujitegemea, naweza mwenyewe.
Kingine?
Kingine mtaji. Na mimi hata na mtaji wangu. Mwisho wa siku maisha yanaweza Mungu akanisaidia akaninyokea.
Kwa hiyo una imani kabisa kama watu watakusaidia mtaji, basi maisha yako yataenda vizuri kabisa.
Ila sijajua wengine waliokuwa na moyo watanisaidia.
Mlisema sasa hivi mpo wengi sana mtaani, watoto wadogo wadogo kuanzia miaka 5 mingapi, wako wangapi sasa hivi? Mpo wangapi?
Watoto Sio wengi sana.
Watoto wapo wangapi? Sio wengi sana.
Ila wakubwa.
Wakubwa ndio wako wengi. Ambao mmekulia kitaani mkiwa wote. Okay. Sawa. Bwana, hii bana haijafika mwisho. Hili jambo ni endelevu. Ndugu yetu amesahau baadhi ya vitu, lakini amesema atakuja kukumbuka kwa vitu muhimu, atakuja atuambie kwamba ni kitu gani alikifanya kimtokea katika maajabu. Ni story fulani hivi, ni nzuri, inafundisha, inahuzunisha pia inachekesha kwa sababu ni sehemu ya maisha. So ndugu mtazamaji, nipo hapa na kijana huyu. Huyu ni mtoto mtaani mpaka sasa anaishi mtaani kama hivyo, hana mahali pa kulala, anahangaika. Yeye anachohitaji zaidi ni kupata sehemu ya kuishi na mtaji ajifanyie maisha yake, hataki kingine chochote kwa sababu ana imani kuwa anajiweza. So ndugu mtazamaji ambaye yeyote unawiwa na hili jambo, basi unaweza ukanicheki sio hapa Monga. Nitakutajia namba ya simu na pia kuna namba zinapita hapo chini hapo, utaweza kutucheki ili uweze kumpata huyu kijana hata kumuona live, sio mbaya. So na tutaletea documentary nyingine ambayo inamhusu kijana akiwa na wenzake, yani tutaita wenzake wote mtawaona, ili tusikilize kila mtu changamoto yake, alianzia wapi na inakuwaje mpaka yuko mtaani. Hii ni moja, ile inakuja mbili. So usisahau kusubscribe, like na kushare. Unaposikia story hii, share na wengine wajue kwamba kuna watoto mtaani ambao wanapata shida, wanapitia hustling, wanajifunza mengi, wanaona mengi kwenye maisha. Mshukuru sana Mungu, wewe uliishi na wazazi wote wawili kwa kusomesha mpaka leo hivi unalinga, unajiweza kwa namna moja au nyingine. Mshukuru Mungu sana. Imagine, fikiria maisha ya Saibogi alivyoishi. Ameishi maisha magumu na bado anaendelea kuishi magumu, lakini kwake anaona kawaida, ila kikawaida sio maisha ambayo anatakiwa aishi kijana kama huyo. Anaitwa kichaa, anadharaulika, anapigwa, anafanyiwa dhihaka nyingi, lakini yote ni maisha, ila Mwenyezi Mungu yupo na nyinyi mpo. Basi anawategemeeni nyinyi watazamaji. Yeyote ambaye anasikia anawiwa na hili jambo, basi atucheki hapa Monga Media, na nataja namba yangu hapo 0744028731. Hii namba ni ya Voda, nairudia 0744028731. Unaweza katuma moja kwa moja, jina linalokuja ni Dietrick Mberembe na mimi naitwa Monga Simba, Monga Mnyama. Asanteni sana, asanteni sana.